Hatuwezi kuwa duniani bila kuratibu vitu vya kidunia. Mungu ametuumba, ametuweka hapa duniani, akatupa akili na utashi tuweze kumwelewa na kuelewa mpango wake. Na huyo wa viwanja naye anatuchanganya huko. Ametupa akili na utashi, ule uwezo wetu kututofautisha na viumbe vingine, ili tuweze kuelewa mpango wake wa namna ya sisi kuwepo hapa duniani. Kwa hivi aliye karibu na Mungu ni yule anayetumia akili na utashi, na ni kiumbe moja tu, mwanadamu. Viumbe vingine vyote vimewekewa utaratibu wa kumtegemea mwanadamu ili viweze kuishi. Mazingira, wanyama, maji, vyote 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 vimewekwa kwenye akili na utashi wa mwanadamu. Na bila mwanadamu kuelewa mpango wa Mungu juu ya viumbe vingine, anaweza kaharibu uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu na yeye yuko katika ile sehemu ya uumbaji, ila katika kuumbwa yeye kwa akili na utashi ameunganishwa na Mungu. Sisi tumeunganishwa na Mungu kwa njia ya akili na utashi wetu, na ni kwa sababu hiyo tuna uwezo wa kuelewa mpango wa Mungu juu ya uumbaji na juu ya kuiongoza dunia. Na akili na utashi wetu ndio tumeachiwa tuweze kung'amua Mungu anataka nini katika hiki na kile. Viongozi wa dini, hamuwezi kutenganishwa na siasa, na pindi mtakapoacha kutenganishwa na siasa, mtakapoiweka siasa pembeni, mtakuwa hamjaelewa majukumu yenu kama viongozi wa dini, kwa sababu mpango wa Mwenyezi Mungu wa watoto wake wanadamu kuishi hapa duniani lazima uende kadiri alivyokusudia siku anaumba. Aliweka taratibu. Nyinyi wote hapa viongozi wetu wa dini mmeweka taratibu aliposema enendeni mkaijaze dunia. Viumbe vyote vikazae na kujaza dunia. Viongozi wa dini mkaweka utaratibu. Wanyama wamepewa utaratibu wao, lakini mwanadamu mkaweka utaratibu. Kutakuwa na utaratibu huu wa namna ya watu kuendesha kazi ya uumbaji kwa njia ya kuzaa, ikawekwa huo utaratibu. Na nyinyi kwa kutumia mpango wa Mwenyezi Mungu kupitia Biblia na Qur'ani, neno la Mungu, mkasema utaratibu wa Mungu ni huu. Hata katika maisha ya kawaida ya kijamii mkaweka pia utaratibu. Lazima kila mtu aweze kufurahi hapa duniani kupata mahitaji yake yote ya msingi ili uhai wake uendelee. Kinachotufanya viongozi wa dini tuingie katika kuelekeza siasa ni sisi kupeleka tunu zetu tulizokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Tunu kutoka kwenye Biblia, tunu kutoka kwenye Qur'ani. Ndugu zangu wana semina hii, tukiri kwamba siasa zote zilianza vile vile kwenye madhehebu yetu. Zote zilianza na madhehebu yetu. Tena kwa sababu ukienda mwanzo, watu walipoanza kuishi koo mbalimbali zinaungana. Aliyeweza kuunganisha koo mbalimbali alikuwa ni kiongozi wa dini, sababu kila ukoo na mila na desturi zake. Lakini ili ukoo huu na ukoo ule uende, ukirudi nyuma kabisa, uende ukachote maji kwenye mto ule ule. Hakuna ukoo mmoja kusema huu mto ni wa kwetu tu. Anasema uhai unadai na ule ukoo upate haya maji. Aliyeweza kusimama katika kuona hitaji la yule ambaye hakuwa na haki ya hitaji fulani kama hilo la maji alikuwa ni kiongozi wa dini. Hiyo tayari ilikuwa ni kuratibu namna gani ya kufanya shughuli za kijamii ziende kwa usawa na zimfae kila mtu. Kwa hivyo huwezi kumtenganisha kiongozi wa dini na shughuli za hapa duniani, kwa sababu katika kila shughuli za hapa duniani lazima yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu, matakwa ya Mwenyezi Mungu yaweze kuzingatiwa. Matendo ya mwanadamu yeyote yule awepo hapa duniani lazima yaonekane yanaendana na muumbaji na muumba. Na hapo anayetamka hayo ni kiongozi wa dini. Siasa inapelekea watu kutenda. Lazima apatikane kiongozi. Kwa sisi wa Kristo Yesu mwenyewe alianzisha kanisa. Mungu mwenyewe kati yetu aliyeweza kuwa na sisi alituonyesha njia. Lazima kulipa kodi serikalini, lazima kulipa kodi. Na walipokuwa wakiona wafuasi, wanafunzi wake walikuwa wakiona, hiki kitu mbona cha kidunia sana hiki, kina uhusiano gani na mimi kwenda kuurithi uzima wa milele, kukaa na Muumba wangu milele? Ambiwa huwezi kupata huduma za serikali bila kuchangia kulipa mwenyewe kabisa kabisa. Akamwambia haya, nendeni mkaniletee shilingi, mkamvue yule samaki. Mkimvua samaki, hebu chukua hapo. Nadhani wavuvi kama wapo mnafahamu, ukienda baharini kuna wanyama wapo wanameza vyuma na nini, ukimchukua ndio unakipata. Kiko humo. Sasa anambia hii sarafu ina sura ya nani? Ya mfalme wetu. Basi sema hiki kina sura cha mfalme, maana yake ni cha kutumika hapa hapa duniani, mlipeni yeye. Kwa hivi alituonyesha siasa ni kitu kizuri. Siasa si mchezo mchafu. Siasa ni kitu kizuri. Siasa si mchezo mchafu. Na hapa tunapoanzia katika kujadiliana, lazima viongozi wetu wa dini muone jukumu la kuambia watu siasa ni mchezo mchafu. Hapana, siasa ni mchezo mzuri, sio mchezo mchafu. Walioeneza wazo la siasa ni mchezo mchafu, walikuwa na ajenda zao. Ni kweli kwenye siasa kuna vitu vingi, ujanja ujanja na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye kampeni unaona watu wanavyoshambuliana, sema sasa jamani, hapa tata kautu kidogo, yote bora pale, hii unaojiongeza mno. Sasa siasa ni wito ambao unamsaidia mtu kuwatumikia wenzake. Siasa ni mchezo, kama ungeuita ni mchezo, ni mchezo safi. Ni jukumu la kibinadamu kwa mwanadamu yoyote, na hapo mwanadamu anaweza akamtumikia Mwenyezi Mungu na akamtumikia mwanadamu mwenzake. Na aliyetuonyesha kwa Tanzania, tuna mfano wa watu walioonyesha siasa ni utume mzuri, ni jukumu zuri. Watemi wetu walivyopinga kutawaliwa na wakoloni. Eneo hili hapa tupo walikuwa sijui Mangi tulivyosoma huko nyuma huko. Ukienda ya kule kwa Wahehe kulikuwa na Mkwawa. Nasikia kuna watu wa Singida hapa, kulikuwa na mama anaitwa Mama Liti. Kila mwe ukienda huko kulikuwa na kina Kimweri kutoka Tanga. Hawa walisema sisi hatuwezi kuacha raia wetu waongozwe na mtu kutoka nje. Ulikuwa ni utume. Baada ya hapo tumempata kiongozi. Nyinyi watu wa kanda ya kaskazini, tena mkoa huu ni mkoa wa ajabu wa Kilimanjaro, sio kwa sababu kuna mlima. Nyerere alipoleta mfumo wa ujamaa, kulikuwa na ndugu yenu anaitwa Kleruu. Aliuawa huko Iringa, si ndio? Baba Show aliuawa Iringa. Alikuwa anaeneza mfumo wa ujamaa ambao sio ujamaa wa kumkataa Mungu. Kleruu alikuwa Mkristo. Sio mfumo wa kumkataa Mungu kama ule ukomunisti wa wapi? Wa Urusi. Lakini kwa sababu ulikuwa unataka tujinyime, tujitoa sadaka na nini, wengine hawakupenda, akamua. Mkoa huu ni wa ajabu. Juzi kijana wenu, mtoto wenu mdogo anaitwa Soka, anatoka asili yake ni huku huku, amepotea. Hatujui yuko hai au yuko hai. Anatoka huku huku. Kijana wenu Soka amepotea, anatoka huku huku kama kile huu alivyofia huko. Alifia Iringa. Soka amepotea Dar es Salaam. Kitaifa. Lazima mjiulize. Lazima mjiulize. Lazima mjiulize. Soka alikuwa anatetea demokrasia, kumchambua au kuchambua mfumo mbovu haina ubaya wowote. Unaweza kazidisha, ni wazi. Sasa kama ni kijana tena si anajifunza, kumlea sio kumpoteza. Sasa amepotezwa na nani hatujui. Labda amepotezwa na majambazi, tusisingizie mtu. Tanga juzi ameuawa mzee anaitwa Kibao, Ali Kibao, mzee wa watu.
Ameuawa. Ni upande wa kaskazini huku huku. Lazima mjiulize viongozi wa dini, hao watu ni waumini wenu. Na imani ni waumini waliokuwa wanazipenda dini zenu. Na ni katika mazingira ya kisiasa hawa watu watatu ndio wataja wamekufa, huyo amepotea na wale wawili waliuawa. Kilerua aliuawa, Kibao aliuawa, Soka amepotea, hatujui zaidi. Lakini viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanaposimamia mambo ya kisiasa, maovu yataendelea nchi hii. Viongozi wa dini mkiendelea kukaa kimya watu wanapoongelea mambo ya kisiasa na kupotezewa uhai, mkiendelea kukaa kimya, maovu haya yataendelea na yataliharibu taifa. Kuna nchi zilifanya hivyo. Sudani walikaa kimya, sasa hivi angalia wanavyofanya. Sijui wapi wapi, chunguza nchi mbalimbali, sio kitu kigeni. Kwa hivi tunaposema viongozi wa dini mtafakari juu ya mifumo mizuri ya kisiasa, tunataka kwanza tukubaliane na kitu kimoja. Tanzania tuna mifano hai ya watu waliofia siasa. Watu waliofia siasa walikufa kwa sababu walikuwa kwenye shughuli za kisiasa, ziwe zilikuwa sahihi hazikuwa sahihi, lakini kwa ujumla wale hawakuwa wahalifu. Hawakuwa wahalifu. Hawakuwa wahalifu. Hawakuwa majambazi. Angeuawa sababu alikuwa anaiba benki ingekuwa ni kitu kingine. Angeuawa kwa sababu alikuwa sijui kwenye nini anaendesha gari, haingekuwa ni kitu kingine. Kwa hivyo viongozi wa dini, maovu yanayoanza kujengeka kwa sababu ya kutokuwa na mifumo ya kisiasa lazima myakemee, lakini hamwezi kuyakemea bila kujua mifumo. Lazima mjue mifumo inayolinda uhai wa kila mwanadamu ni ipi. Kila mwanadamu ana haki zake za msingi za kisiasa. Tanzania imeoneshwa tuna mazoea ya kusahau vitu haraka sana. Sasa hivi chunguza, huwezi kusikia mtu analaani kifo cha Kibao tena sasa hivi. Hamna, ni kama tumeshasahau. Ndugu zangu wa Tanga huko. Hata ile familia huenda tumeshaacha kwenda kuwasalimia. Hamna. Mzee yule aliuawa kinyama, na kitakachofuata kuna mwingine kati yetu atauawa hivyo hivyo. Tunasahau. Vijana wote nchi hii mwenzao amepotezwa soka, wameshasahau. Viongozi wa dini lazima tukubali tuna jukumu la kuzuia maovu, hasa maovu ambayo ni dhambi, maovu ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Usahihi wa kisiasa huenda tusiujue sana. Kuna mielekeo sijui ya kidemokrasia za vyama kimoja, demokrasia ya vyama vingi, demokrasia za kikomunisti, demokrasia sijui za nini. Lakini mwisho wa siku sisi viongozi wa dini tuna jukumu la kukemea na kutokomeza uovu unaomchukiza Mwenyezi Mungu. Kuondoa uhai wa mwingine kwa sababu za kisiasa, lazima tuseme hapana. Tuna mifumo ya mahakama ipo ifanye kazi yake. Kwa hivi katika maneno haya ya utangulizi nipenda niseme hilo. Wazo langu la pili kuacha hayo ya utangulizi, Tanzania ina historia juu ya siasa. Tanzania ina historia juu ya siasa. Kidogo niligusia pale Watemi walipokuja wakoloni walizuiwa. Tuna utamaduni wa kupigania uhuru wa kisiasa wa Watanzania kwa pamoja. Ishara ya Watanzania kuungana dhidi ya yeyote anayegusa uhuru wa kisiasa wa nchi yetu. Vita ya Majimaji ilikuwa ni vita ya kitaifa, iliunganisha makabila kadhaa. Watemi wote kumuona mkoloni Mjerumani kwamba ni adui yetu wa pamoja, alionwa na makabila yote kwa namna moja. Tuna tabia ya kuungana katika kulinda uhuru wetu, na ninyi viongozi wa dini chini ya kivuli cha Interfaith mmefanya vizuri sana. Tunapojifunza kama viongozi wa dini, tujenge sauti moja katika kulea dhamiri za Watanzania, kulea zile sehemu ambazo Mungu anakutana na kila mtu, dhamiri, ili mtu ajue matendo mazuri ya kisiasa ni yepi, Matendo mabaya ya kisiasa ni yepi ili tuyaache? Kwa sababu lengo letu ni kuwalea watu watende mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu na watoto wake wapate manufaa. Katika miaka ya karibuni tangu tupate uhuru mwaka 61, mwaka 62 nchi yetu ilianza shughuli za uchaguzi. Tangu mwaka 62 mpaka 2015 tuna historia ya Tanzania, viongozi wa dini kutetea uchaguzi uwe wa amani. Haki ilikuwepo. Ndani ya chama kimoja kulikuwa na haki, ndani ya vyama vingi kulikuwa na haki. Baba Show umekuwepo kwenye hizi kamati. Sijui shehe gani mlikuwa naye kwa karibu hapa ambaye yupo baba, kama unaweza kumtaja, ambaye mmekuwa naye chaguzi hizi sasa tangu 95 mpaka 2015, tangu mwaka 95 mpaka, ambaye mlikuwa pamoja kwenye mambo ya interfaith ya. So mambo ya interfaith pia hatujaanza leo. Kamati za haki na amani tumeanza siku nyingi. Kama kuna shehe yote namuomba anyoshe hata mkono, huenda ambaye walikuwa wakifanya shughuli pamoja. Lakini anyway, haidhuru. Viongozi wa dini mlikuwa mkihimiza mambo makubwa mawili tangu 1962 mpaka 2015, mlikuwa mkihimiza mambo mawili. Watanzania, nendeni mkashiriki uchaguzi, mkajiandikishe, mkagombee, mpige kura, lakini mtunze amani. Tofauti zenu za kisiasa msiumizane. Na tangu mwaka 1962 mpaka 2015 hakuna mtu aliyeuawa au aliyekufa katika mazingira na sababu za kiuchaguzi. Tafanyeni utafiti ambaye ilitangazwa kidogo tangu kabla ya 2015, kifo cha Mtikila kilikuwa na mashaka mashaka hivi. Tuache vile vifo vingine, labda huyu alikuwa anashindana na huyu, lakini vile ambavyo vilikuwa vya nani, baada ya 2015 kuanzia 2016 amekufa mtoto wa huku tena, Aquilina, anatoka Rombo. Lazima mjiulize huku kuna nini? Au Mungu anaongelea kupitia mlima? Mimi sielewi. Watu wamenyimwa nakala. Glory ilikuwa nakala za waangalizi, Nakala za waangalizi wanaitwa nini? Wakala mawakala. Chama pinzani kikaamua kuandamana bila kupewa ruhusa. Ni wazi ilikuwa kosa, kwa sababu ili uandamane lazima upewe nini? Ruhusa. Katika kuzuia yale maandamano, kwa bahati mbaya mtoto watu anasafiri kutoka kule anapita zake, risasi kaenda kumpiga mtoto wa watu kule akafa, kwa sababu kulikuwa na uovu wa kisiasa wa kuzuia nini mawakala wa chama kingine wasiende kulinda kura zao, sijui kitu gani. Baada ya hapo baada ya 2013 tumeanza kuona vifo vya siasa, vifo vya watu kwa sababu ya shughuli za kisiasa vimeongezeka, kupotea, watu wanapotea kwa sababu za kisiasa. Sasa viongozi wa dini hamuoni kwamba hilo ni tatizo? Mwenyezi Mungu atatuuliza bababa. Mwenyezi Mungu atatuuliza. Akwilina alipokufa hamkuona kwamba kuendelea kuzuia mawakala wa chama kingine kwenye kituo cha uchaguzi kinaweza kusababisha asiye na hatia akapata madhara? Acheni, mnapaswa kukemea. Tuna historia Tanzania sasa hivi tumefika, tumeongezea neno haki kwenye mambo ya uchaguzi. Sasa hivi utasikia viongozi wa dini, tunataka uchaguzi ulio huru na haki, alafu mshiriki na mtunze amani. Zamani tulikuwa tunaongea ushiriki alafu tunza amani. Mambo ya uhuru na haki hatukuwa na wasiwasi nayo, hayakuwa makamilifu, lakini kwa sababu yalikuwa hayatokei kwa kupangwa, kuwanyima watu haki zao kwa kupanga, viongozi wa dini hamkukemea na hamkuongea neno haki. Neno haki kwenye uchaguzi limeingia kuanzia 2016.
Historia yote tangu mwaka 1962 tulipofanya uchaguzi wa kwanza, ambapo Nyerere alisema siwezi kutawala nchi bila kuchaguliwa na watu. Niliwekwa na wakoloni kama waziri mkuu, nikakabidhiwa nchi kama rais, lakini hapana, nataka watu wanichague. Mwaka 1962 ndio akamchagua. Nadhani baba Shehe ulikuwepo, ulikuwa umeshakuwa kijana kijana kidogo. Pamoja kwamba unawezekana kupiga kura, lakini akasema lazima nichaguliwe. Ndipo tulipoanza uchaguzi wa kwanza. Na nimesema tangu 1962, mababa, mnapoongelea uchaguzi, waambieni serikali ambaye ndio mratibu wa vyama hivi vya siasa vinavyonyukana hivi, waambieni serikali, nchi yetu ina historia ya kulinda uhuru wa kisiasa, ina historia ya kufanya chaguzi kwa haki na amani, kwa haki na amani. Sasa hivi haki imepotea, haki inadidimia. Tutawaambia watu tunza amani, lakini ukimnyima mtu haki yake, amani haipo. Huwezi kudumisha amani kwa kumnyang'anya mtu haki yake, huwezi, haipo duniani kote, haipo kabisa. Na ukitaka amani, mpe mtu haki zake za msingi. Tunajua haki zina mipaka, lakini haki za msingi lazima zipate. Naomba hilo, historia ya siasa za Tanzania lazima tuzipe nafasi, tuzirejee. Na Watanzania haturejei sana historia, na hii ndio udhaifu wetu mkubwa. Hatupendi kurejea kwenye historia yetu. Turejee historia ya nchi yetu. Historia ya siasa za Tanzania ikoje? Ukiona ukumbi huu hapa, yuko rais wa nchi na kiongozi wetu wa dini, yuko rais wa nchi. Nyuma kule yuko baba wa taifa. Kuna historia, anayesimama na kuamrisha sasa hivi ni huyu hapa, Mama Samia. Historia ya nchi yetu, yule pale, hatuna mwingine, yule pale Nyerere aliyesema ili nchi yetu iwe huru na idumu, tunahitaji mambo makuu manne. Kwanza, watu. Pili, ardhi. Ardhi hii ya kwetu ndio inayoleta uhai wa kila Mtanzania, na ndio maana katika kuipata hii ardhi ilivyokuwa imenyang'anywa nyang'anywa kijanja kijanja na wawekezaji wakati wa mkoloni, ilirejeshwa kwenye mikono ya Watanzania. Kweli tulikosea hapa na pale, lakini ilirejeshwa na Watanzania. Watanzania walirejesha ardhi yao kwa sababu ni chimbuko la uhai wao. Ardhi hii ndiko walikotoka Watanzania na ndiko wanakoishi Watanzania, na bila ardhi hii Mtanzania hana uhai, na hakuna mtu wa kuichezea hii ardhi, na anayeichezea tutairejesha tu. Alafu jambo la tatu, tunahitaji siasa safi. Mliokuwa na karibu na Nyerere, mliofanya kazi wakati wake, mnamjua mzee. Hakuwa mtakatifu wakati ule, alikuwa kama binadamu, lakini alijitahidi kufanya mambo mema katika siasa za nchi, na alilenga kibinadamu, alilenga daima kufikia yale mazuri ya Watanzania wanayoyatamani kwenye siasa za nchi yao. Na mwisho alisema uongozi bora. Ndio maana hapo watu wanasema jamani, tuwahimize wale wenye vipaji vya uongozi wagombee, sio kila mtu lazima wawe na vipaji, na vigezo vimewekwa na serikali na hivi na vile. Kwa hiyo yale mambo manne yanaelezwa na huyo mwasisi wa taifa aliweza kuunganisha watu. Historia juu ya siasa ya Tanzania, viongozi wa dini iwajengee mazingira ya kuanza mazungumzano na viongozi wa siasa katika kuwashauri na kuelekeza. Unapoona mtu anambia kina mama Bibi Titi wale, Nyerere anatoka kule anakaa pale Dar es Salaam anaangalia watu ambao ni maarufu katika kufanya. Alishirikisha kina mama uongozi tangu mwanzo. Kina Karume amefanya nao kazi. Bwana, hizi nchi tusipoungana, mbona uhuru wetu kama hauko vizuri? Kwa nini tusiungane tutengeze muungano na nini? Ajenda ya udini haikuwepo. Nyerere anafika mahali taifa liko huru, hatuna serikali kama serikali, haina mashule.
Lakini ameona kwamba bila elimu ili taifa haliendi. Akasema viongozi wa dini, nipeni shule zenu, nijenge mfumo wa elimu unaojenga muungano, umoja wa taifa hili. Na katika umoja wa taifa hili, na kwa sababu haki ipo, amani itatawala. Umoja na amani duniani, kwa sababu Nyerere alisimamia haki. Alisimamia haki. Na kuna wengine kweli huenda waliumizwa, kama huku Moshi mlinyang'anywa baadhi ya mashamba mkanyang'anywa, lakini ilikuwa kuona kwamba wewe ulicho nacho zaidi, hebu tusaidie sasa hivi tuna changamoto hii na hii na hii. Historia ya siasa ya Tanzania ni ya muhimu sana kwa viongozi wa dini katika kujenga hoja kwa nini tunahitaji kukumbushana juu ya siasa safi. Baada ya sema hilo la historia ya siasa za Tanzania na jinsi ambavyo udhaifu sasa hivi ni mkubwa, wewe angalia vyama vyote vya siasa sasa hivi wanaongelea kushinda, kushinda. Sijawasikiliza hata moja anayefanya rejea historia ya serikali za mitaa wakati tumechukua madaraka kujitawala mwaka 62 ilikuwaje? Usikii mtu akiongea hilo, ni kura kura kura, kushinda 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 kushinda, lakini tuna historia yake. Hakuna anayeongelea historia ya siasa. Na bila historia ya siasa nchi hii tutakuwa taifa ambalo halina, tunaita identity, taifa ambalo halijibainishi, halijitofautishi na mataifa mengine. Nimesema mara nyingi, baba askofu amenitaja taja hapa, lakini mimi wazee wangu, mimi ni mwalimu wa sheria, nimesoma sheria za kimataifa, na katika mazingira niliyosoma nilijifunza sheria za aina mbalimbali, hata sheria za dini zetu, sharia nimesoma, canon law, sheria za Kristo nimesoma, na hizi sheria za kimataifa. Tanzania tulikuwa na heshima kubwa, ambapo mataifa mengine yote yalikuwa yanakuja kujifunza siasa safi katika bara la Afrika. Kwa nini Nyerere aliheshimika? Kwa nini Nyerere aliheshimika Afrika yote na watu mpaka sasa wanamuona Nyerere kama kiongozi wa mfano wa Afrika nzima? Kwa sababu tuliweka haki katikati na identity yetu, Uafrika wetu, Utanzania wetu, mtu kwanza, utu kwanza, ujamaa ambao sio komunisti. Ujamaa wa Mtanzania unatambua nafasi ya Mwenyezi Mungu na unatambua utu wa mtu. Ndio maana Nyerere alisema ujamaa ni imani. Na hapo ndipo tulipoheshimika. Dunia nzima ilituheshimu. Na hapa kukawa kitovu cha nchi zote za Afrika kuja kulelewa, kukomboa nchi zao dhidi ya wakoloni na dhidi ya madikteta. Madikteta wote wa Afrika wa mpaka miaka Nyerere yuko uongozi wameondolewa kutokana na malezi ya Tanzania. Sasa leo sisi wenyewe tunasahau kwamba tuna historia ambapo watu walishatuona sisi ni walezi wao. Hivi kweli babu? Wengi hapa nyinyi ni mababu sasa. Unapoona watoto wanakuja kwako sababu ya kuwa we ni babu, si unajisikia vizuri jamani? Si unajisikia vizuri? Kwanza unaona bado niko hai. Unaona katika kizazi chako umepandikiza mambo mazuri mpaka watoto wako wamekuletea wajukuu. Kuna kitu ulichokianzisha kinaendelea. Sasa Tanzania kuna kitu tumeanzisha kwa Afrika nzima, tunataka kukipoteza. Tumelea mataifa mengi. Mataifa mengi tumeyalea. Tujiulize leo kweli watakuja kujifunza siasa ya namna kuendesha uchaguzi wa huru na haki Tanzania? Hebu tujiulize. Tujiulize, watakuja kwa mchezo tunaofanya hivi? Kama juzi tuliona jinsi tulivyofanya mambo ya uandikishaji daftari lile la kwenye mtaa, au sasa hivi wanavyoendesha makampeni haya, au sijui wanavyoenguana, sijui vitu gani. Viongozi wa dini, tukumbusheni mazuri tuliyoyafanya kisiasa katika siku za nyuma, tukumbusheni haya.
Wazo la tatu ambalo nalileta hapo ni juu ya uhuru wa kuabudu. Ibara ya 19, naomba aliye na katiba aifungue pale, kama yupo basi wakili msomi dada Gloria, sijui unaweza ukawa nayo. Ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977 kadiri iliyorekebishwa mwaka 1984. Mwaka 84 katiba yetu ya mwaka 77 ambapo ilizaliwa kutokana na kuunganisha chama cha TANU na ASP, baada ya pale ikaundwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile katiba ya mwaka 77 haikuwa na tamko la haki za binadamu ndani ya katiba yetu, kwa sababu lile tamko la haki za binadamu lilifutwa mwaka 1962. Katiba yetu ya kuanzisha taifa ya mwaka 1961 ilikuwa na haki za binadamu, tamko ilikuwa nayo, lakini mwaka 62 ikafutwa na viongozi wetu hawa wa siasa, Nyerere na wenzake, wakasema hizi haki za binadamu tuziweke tu kama utangulizi, lakini tusiziweke kama sehemu ya sheria, kwa sababu hizi zitatuzuia kurudisha ardhi iliyokuwa imenyang'anywa, kwa sababu ardhi ile ilinyang'anywa kisheria. Ni kama sasa hivi tumenyang'anywa bandari kisheria, tumekabidhi bandari kwa miaka 30 kisheria. Ukitaka kuichukua fidia utatoa machozi. Walipinga watu isitolewe, isitolewe, imeshatolewa. Kia imeshatolewa. Kia hii ya kwenu kubwa hii imeshatolewa. Mbuga huko yani sisi tunazalisha oxygen, miti mliopanda, kuna mtu amewekwa kukusanya taarifa za oxygen inazalishwa kiasi gani, alafu wale mataifa yanayosababisha hewa chafu na miti yetu inapunguza hewa chafu kule angani, anatulipa. Sasa tumemweka mtu alipwe, alafu baadaye akilipwa aje atulipe na sisi kidogo. Unaona mchezo huo? Na hii tumesema sawa, tutasoma baadaye kidogo. Nilikuwa natoa background ya haki, human rights. Sasa Nyerere alisema haya yaliyofanywa na wakoloni kisheria, kwa sababu sheria ikishatungwa iwe nzuri iwe mbaya, mkataba ukishawekwa uwe mzuri uwe mbaya, unatubana. Sheria ni mbaya kweli, lakini ndio iliyopo, lazima tuitii ili mambo yaende, kuwe na ustaarabu katika jamii. Bana jamani, sheria inatumiza, ndio iliyopo. Sasa Nyerere akasema hizi haki za binadamu kwa sababu ni sheria tuzifute, vinginevyo haya mashamba ya Moshi na Arusha tuyarudishi. Kenya waliacha, ndio maana mpaka leo Kenya watu hawana ardhi vizuri kama sisi huku. Ila mwaka 84 Nyerere akasema nadhani umoja tumejenga, ardhi tumeishika zaidi ya miaka 30 sasa. Nadhani ilikuwa miaka kama 20 na kitu, 24, 20 ngapi. Sasa tuzirudishe hizi haki za binadamu. Nadhani aliona siku zake zimeisha, anataka kuachia. Sasa nisije nikaacha nchi bila sheria za haki za binadamu, kulinda haki za binadamu. Ndio mwaka 84 haki za msingi za binadamu zikarejeshwa kwenye katiba yetu tena. Katiba hii mwaka 87, mwaka 84 iliporejeshwa kuhusu uhuru wa kuabudu inasema, karibu mwanasheria utusomee.
Ibara ya 19 inasema kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini yake au imani yake, bila ya kuwa masharti ya sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni uhuru na jambo la hiari ya mtu binafsi, na ya shughuli na uendeshaji wa jumuiya ya dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi.
Naomba urudie hiyo ibara ya 19 ibara ndogo ya pili.
Bila
Viongozi wangu wa dini zingatieni sana. Ibara ya kwanza inatupa ule uhuru wa dini, kufuata dini anayotaka mtu, na una uhuru wa kuhubiri dini popote, kwa Waislamu, kwa Wakristu, wakikubali. Serikali yetu inasema yenyewe inatoa uhuru ule na inalinda ule uhuru, sio inaulinda. Lakini ibara ya pili Ibara ndogo ya pili, katika ibara ya 19 ibara ndogo ya pili ndipo inaposema. Naomba urudie tena kwa sauti kabisa.
Bila ya kuathiri sheria zinazohusika za Jamhuri ya Muungano, kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni uhuru na jambo la hiari ya mtu binafsi, na ya shughuli na uendeshaji wa jumuiya ya dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Tatu, kila palipo na neno dini katika ibara hii ifahamike kwamba maana yake ni pamoja na madhehebu ya dini na maeneo mengineyo yanayofanana au kuambatana na neno hilo, nayo inatafsiriwa kwa maana hiyo.
Asante sana. Msingi wa ninyi kukutana kujadiliana hapa leo, tukikutana tutaambiwa tutajadili siasa, kwa sababu hatuongelei kwenda mbinguni, kwenda ahera, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anampokea mtu moja kwa moja mbinguni ni yepi. Leo hatuongelei hayo, tunaongelea siasa. Ni kwa mujibu wa ibara ya 19 ibara ndogo ya pili ndio tunaongelea uhuru wa viongozi wa dini kueneza mafundisho. Umeambiwa ni jukumu lenu kuenezea mafundisho yenu juu ya masuala ya kisiasa kwa binadamu wote katika nchi hii. Na hiyo sio shughuli ya siasa, sio shughuli ya serikali. Serikali haiwezi kutuenezea mafundisho yetu, haiwezi kuendeleza maadili na kueneza maadili ya dini zetu juu ya masuala ya kisiasa. Misingi yenu, kila dhehebu lina misingi yake kuhusu mambo ya siasa. Namna ya kuwalea viongozi wa kisiasa, labda akipata uongozi bana, uwe mtu wa mcha Mungu. Unajua, bila kuwa karibu na Mungu unaweza ukasahau kwamba wale wapinzani wako, wale wahalifu, wale maadui ni binadamu, ni watoto wa Mungu kama wewe. Hayo unaangua. Ndio maana kiongozi wa siasa anapaswa kuwa na msaidizi wa kiroho, wa Kristo mnaita spiritual director. Kwa hivi unapoambiwa usichanganye dini na siasa, maana yake ni nini? Na hili neno sio jipya. Nyerere aliliongelea sana kipindi kile. Alimaanisha siku naendesha ibada, usiruhusu watu wafanye kampeni kwenye ibada yako. Na wewe unapoongea usifanye shughuli hizo za kuongea mambo ya kisiasa kwa kumpromoti, kumwendeleza moja na kumkandia mwingine. Lakini hujazuiwa kama kiongozi wa dini kumnyoshea kidole yule mhalifu, hata kama yule mhalifu atakuwa anatoka chama fulani.